Malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Mstari wa 4, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wa kwanza, upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Na yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru tena jioni hii ya leo, jioni njema, jioni ya baraka sana. Tunajisikia vizuri kwa mbele zako, tunajisikia vizuri kuona watumishi wako katikati yetu, na Bwana tunajisikia vizuri tunapoamini kwamba wewe umeshika hatamu ya kila kitu ambacho kinafanyika hapa, na unaposhika hatamu wewe una garantii mafanikio, una garantii baraka, una garantii uzima, una garantii ustawi, maana Bwana wewe unatupenda mno na unatuwazia mema. Bwana, tunaingia sasa katika neno lako, tumesoma neno lako hili, tunamkaribisha Roho yako Mtakatifu apate nafasi ya kutufundisha mwenyewe, na tunakataa mawazo ya kutawanyika na kuwayawaya, lakini tunaomba utiisho wa Roho ili Bwana kuwepo kwetu hapa kusiwe kupoteza muda, lakini tukafaidike kwa namna ya kipekee, hasa katika msimu huu wa Pentekoste, msimu huu wa sikukuu ya kumbukizi la kuzaliwa kwa kanisa ambalo Roho Mtakatifu alilizaa mwenyewe. Bwana, tunapofanya kumbukizi hili isiwe kama ni taratibu tu za kidini, lakini tukapata uamsho mpya, tukapata nguvu mpya, kama unavyosema katika Isaya 40 kwamba wale wanaozimia watapewa nguvu nyingine tena, watasaidiwa na watapaa kwa nguvu. Bwana, tunatamani maisha yetu ya Kristo, maisha yetu katika ujana huu. Bwana, Roho wako Mtakatifu atusaidie kustahimili, kuwa imara na kuwa effective, wenye kuzaa matunda na matunda yetu akabaki kukaa. Bariki kila mmoja wetu, tiisha eneo hili kwa Yesu Kristo Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe sasa kwa neno la Mungu. Kama ambavyo nimesema, tunazungumza kuhusiana na nafasi ya Roho Mtakatifu katika kuwezesha kulinda hali yako ya kiroho. Ndugu zangu ambao mnaingia siku ya leo, talazimika kufanya utangulizi kidogo kwa faida yenu, lakini andiko ambalo tumelisoma kwa haraka haraka ukilifuatilia ni kama linahusiana na mambo mengine kabisa. Jana nilizungumza, haya ni maandiko, haya ni waraka tuseme ambao ulitoka kwa Yesu. Anaambiwa Mtume Yohana wapelekee makanisa fulani, kanisa fulani, kanisa fulani. Na nikasema mojawapo kati ya mambo ambayo yanazungumzwa katika waraka huu au maandiko ambayo yalipelekewa kwa kanisa la Efeso, kati ya makanisa saba. Leo sitazungumzia makanisa yale kwa sababu ya muda. Mojawapo kati ya mambo yaliyokwenda pale, Kristo kwanza amejitambulisha kama yeye aendaye katikati ya vinara au kati ya vinara, yaani apita kati ya kanisa na kanisa. Na nilisema makanisa yote haya saba kwa namba yake saba yanawakilisha kila hali ya kanisa unayoifahamu. Na tunapozungumza Kristo kanisa, tunazungumzia sio jengo hili au kusanyiko tu hili, ni watu wote waliookoka, toka wa kwanza aliyeokoka kwa kumfuata Yesu mpaka wa mwisho atakayeokoka. Kama Yesu atakuwa hajarudi mwaka 2100, hata watu wa kipindi hicho bado ukichukua hali zao za kiroho, ukichukua picha ya kanisa lao watakalokuwa nalo, na hapa kwenye kanisa tunazungumzia Mkristo mmoja mmoja, unapowachukua kwa pamoja, wote wanafiti katika mojawapo ya makanisa haya saba. Nilisema kama sio Efeso kanisa la kwanza, ni kanisa gani? La pili nilisema kanisa gani? Smirna. Kama sio Smirna itakuwa ni Pergamo. Kama sio Pergamo itakuwa ni, kama sio ile itakuwa ni Kama sio ile itakuwa ni, kama sio ile itakuwa ni. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo historia ya kanisa lote, lakini hata makusanyiko ya leo, mahali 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 mahali, wote wanaomkiri Yesu wataangukia katika mojawapo ya sifa za kanisa hili. Na swali ambalo niliuliza jana, na nategemea uendelee kujiuliza, wewe leo hali yako ya kiroho inaangukia katika kanisa gani? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Kristo amechagua makanisa saba atoe ujumbe kwa kanisa lake, ujumbe utakaodumu milele na milele, utakaorejewa milele na milele. Na nikasema sasa ujumbe unaokwenda kwa kanisa la Efeso ni ujumbe ambao kwanza unaonyesha ni kanisa la watu waliompenda Mungu, kanisa la watu ambao Kristo anapotembea na kukagua na kuangalia hali ya kanisa jinsi ilivyo, anatoa credit. Na moja kati ya mambo anasema, nayajua matendo yako. Ndiyo sifa za kwanza anazungumza utendaji wa kanisa la Efeso. Yesu anasema anajua. Mungu wetu asifiwe sana. Yesu anasema anajua utendaji wa kanisa la Efeso, lakini pia anasema kwamba katika utendaji hapo imeandika nayajua matendo yako, lakini nisema ni kazi, ni matokeo, ni accomplishments, ni thamani ya kazi, ni ubora wa kazi, ni uzalishaji, productivity ya mtu, hali ya kanisa, utendaji wao, jinsi wanavyofanya kazi, wanavyojitoa, ubora wao, thamani yao. Yesu anafahamu. Yesu anafahamu ubora wako wewe. Maana tunapozungumza kanisa, hebu kwa muktadha huu tusizungumzie kanisa kama kusanyiko. Kanisa ni mimi na wewe. Mungu asifiwe sana. Anajitambulisha, anafuatilia. Na nikasema Yesu yuko concerned, anafuatilia, anajua. Hatuwezi kuchukulia mambo kwa urahisi kwa sababu yeye anajua, anatambua. Kanisa la Efeso nilizungumza jana, ilikuwa ni kanisa ambalo lilionyesha kabisa kwamba Mungu anathamini ubora wa kazi, ujazo wa kazi, thamani ya kazi, tija na faida ambayo inafanywa na kanisa hili. Na hicho kilikuwa kitu cha kwanza. Lakini anatambua pia kazi, amini tabu. Anasema naifahamu na tabu yako. Tafsiri nyingine inasema labor au toil, uzito, ugumu, machozi, jasho, mzigo ambao umebeba, kuelemewa, kazi, ugumu wa kazi, ugumu wa Ukristo, kile kinachoonekana ni kama kupambana na kuhangaika na mambo mbalimbali. Yesu anafahamu na anafuatilia hatua kwa hatua. Mungu wetu asifiwe sana. Yesu wetu asifiwe sana. Ndivyo anavyoliaddress kanisa la Efeso. Anatambua pia subira. Pamoja na umri mlionao wa ujana, lakini naamini kuna mambo mengi sana mmesubiri. Unajua kuna mtu mwingine anasema kwamba mpaka ukiwa mtu mzima ndio unakuwa kama ulikuwa unasubiri kitu umesubiri muda mrefu. Lakini naamini kuna watu nawafahamu wameshindwa kusubiri. Wameshindwa kusubiri. Subira, watu wachache sana wanaweza kubeba subira ya kweli. Maana kuna mtu mwingine anasubiri lakini analalamika. Kuna mtu anasubiri lakini amekwazika, amevunjika moyo, anaona kama vile yani ni kama amebebeshwa kitu ambacho hawezi kukibeba tena. Lakini subira ambayo Kristo anaizungumza ni subira ya mtu ambaye yeye muda wote ana furaha, anajua Bwana wangu atatokea wakati fulani. Yesu wetu atusaidie sana. Anatambua, anafahamu, anafahamu Yesu. Na mambo mengi akayazungumza. Sasa jana niliwaambia mojawapo kati ya kitu ambacho nilisema nitaanza nacho leo, ambacho Yesu ali-acknowledge, alitoa credit kwa kanisa la Efeso, ni hali yao ya kutokukubaliana au kutokuchukuliana na watu wabaya. Akatia tiki Yesu akasema, kwa kweli kanisa la Efeso katika eneo hili mko vizuri, mmekataa kuchukuliana na watu wabaya. Tena tu sio mmekataa, hamwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Yesu akasema hapa vizuri, vema, very good, umefanya vizuri sana. Sasa katika msimu huu tunapofanya kumbukizi la Roho Mtakatifu, miongoni mwa kazi ya muhimu sana ya kumwomba Roho aliye ndani yako kama unaye, ni kuhakikisha siku zote anakukutanisha na watu sahihi ambao wanakucharge, wanakusukuma kwenda mbele, na anakuonya kwamba uelekeo ulionao, matendo ulionao, company ulionayo haifai. Mungu wetu atusaidie sana, kwa sababu Wakristo wengi, tena Wakristo ambao ni wazuri kimsingi, ni innocent Christians, wameharibika kiroho, wameharibu destiny zao baada ya kushindwa kuweka mpaka na kukubali kucompromise. Wanashusha viwango ili wakubalike na jamii. Unashusha viwango ili ukubalike na kampani yako ya kusoma. Unashusha viwango ili uonekane na wewe umo miongoni mwa wako, na hiyo inaleta shida. Au unashindwa kuweka mpaka. Unajua lazima pawe na tofauti kati ya mtu aliyeokoka na mtu asiyeokoka. Lazima tofauti iwe. Hautajitenga kwamba hautasalimiana nao, hautafanya, lakini lazima kuna mpaka. Mungu atusaidie sana. Niseme hivi, katika yote utakayo yakumbuka, usisahau neno hili: tabia ya kutokuwa na viwango ambavyo umejiwekea au tunu, tabia ya kuchukuliana na watu wabaya inaweza kukukosti destiny. Hatima yako inaweza kuwa compromise. Wewe mwenyewe hauna tatizo. Kwa hiyo ni muhimu Roho Mtakatifu tunapomuomba tujue Roho Mtakatifu anapokupa maonyo na anapokupa dalili kwamba kampani ulionayo na mahali uliopo na mambo unayoyafanya kuna matatizo, uwe na masikio ya kumsikia Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu asikilizwi kwa masikio haya hapa. Atakwambia katika moyo kwamba kitu hakiko sawa, kwa sababu usipofanya hivyo inaweza kukukosti destiny. Na usiseme mimi nitakuwa katikati yao, nitakuwa katikati yao lakini nitajitenga, kwa sababu Yesu alishaomba kwamba Bwana, siombi watoe duniani, lakini uwalinde na yule mwovu hapa hapa duniani. Kwa hiyo tunakuwa katikati yao. Usiseme hivyo. Unajua Kristo anapotaka kuharibika huwa anajaribu kuchezesha maneno, anahalalisha vitu fulani. Mtu mmoja nikasikiliza siku za nyuma, ulikuwa ni utani lakini wa wazi kabisa, kwamba alisema leo kwa kweli nitakwenda disco nikaone jinsi shetani alivyoikamata dunia. Kwa kweli shetani mbaya. Nitakwenda disco nikaone, yani shetani ni mbaya sana. Kwa mimi nitakuwepo pale, watu wanacheza, nione shetani anavyoharibu watu duniani. Akili tu, unajua wakati mwingine ni akili tu za viazi, mtu ameshiba viazi, ana amani zake, akaenda kwenye disco. Kilichotokea kule ni kuchafua nafsi, na kilichotokea kule, na shetani nafikiri ndio aliyempa yeye injili ya kwenda kule kwenye disco. Si simulizi nzuri kwamba mimi nitakuwepo tu pale katikati ya watu tu naangalia, nasema shetani baya, mimi nitakuwa nakemea tu, wakiwa naruka ruka mimi nakemea tu kwa jina la Yesu. Baadaye anakemea mpaka sauti inaisha. Sasa usiniambie kiliendelea nini, lakini nawaambia watu wana akili za ajabu ajabu sana. Mpaka ni muhimu sana. Kristo anasema kanisa la Efeso, najua jinsi ambavyo mmekataa kucompromise. Na nimesema kwamba tabia ya kuchukuliana na watu wabaya inaweza kukuharibia hatima yako. Na kama unabisha ukamuulize mfalme mmoja anaitwa Yehoshafati katika Biblia, na hiyo tutaisoma Nyakati sura ya pili, Nyakati ya pili mstari sura ya 19. Soma. Ngoja tutasoma Nyakati sura ya pili. Hapo ndo utaelewa Yehoshafati, mfalme Yehoshafati, mfalme mzuri sana Yehoshafati, mzuri sana, Mkristo mzuri. Kama leo tungesema ni Mkristo mzuri kabisa, lakini sababu ya kucompromise ilitaka kuhatarisha hatima yake. Mstari wa kwanza mtasoma 19 Nyakati ya pili.
Yehoshafati mfalme wa Yuda akarudi Yerusalemu nyumbani kwake kwa amani. Yehu mwana wa Hanani mwonaji akatoka kwenda kumlaki. Labda kabla sijasoma nikusimulie kwa ufupi. Hatuwezi kwenda mbali sana. Kwa ufupi kabisa. Mnafahamu huyu mfalme alikuwa ni mzuri sana, mfalme. Alikaza kumtafuta Mungu, alikuwa anapenda Mungu, alikuwa ni mtu mzuri, mfalme wa Yuda. Mfalme mzuri kabisa, anaendelea vizuri, mambo mengi alijitahidi. Jaribu kuleta hata wafundishaji wa neno la Mungu katika nchi yake, akaleta uamsho, akasababisha. Unajua kiongozi aweza kusababisha ana impact katika watu. Akaleta impact katika taifa la Yuda lile, waanze kumtafuta Bwana. Na Biblia inampa credit nyingi sana mfalme Yehoshafati. Tatizo lake akafanya ushirika na mfalme wa Israeli. Mfalme nani, watumishi wa Mungu? Mfalme gani wa Israeli? Ahabu. Hebu sema Ahabu. Sasa Ahabu, Biblia inamlaumu sana, ni katika wafalme wa ovyo mno waliokuwepo katika nchi ya Israeli. Kumbuka haya ni taifa moja lililogawanyika kwa na ufalme wa kaskazini Israel na ufalme wa kusini Yuda. Yuda wakabaki wanajikongoja na Mungu wao. Ahabu amekwisha kuharibika, ufalme wa kaskazini na wafalme wengi wa Israeli, hali ni mbaya, na hata kwenda utumwani walianza wale wa kwanza kabisa kwenda utumwani, na baadaye Yuda ikaenda utumwani. Na ukisoma Biblia na maandiko mengine ni kama hawa watu waliozeana, yani wafalme, mtoto wa mfalme mmoja akaenda kuoa kwa mtoto wa mfalme mwingine, wakawa na ushirika mkubwa sana kiasi kwamba Yehoshafati akashuka aende Yerusalemu kumtembelea Ahabu. Na alivyofika, Biblia inasema Ahabu akamshawishi waende vitani. Si mnalifahamu hilo tukio jamani? Limeshazungumzwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Mnalifahamu hiyo simulizi eh? Ya, najaribu kulipunguza ili nifike kwenye sehemu ninapotaka. Biblia inasema akamshawishi Ahabu kwamba waende vitani pamoja. Mkristo huyu Ahabu akakubali twende pamoja, wakashirikiana. Yaani mtu mwema anashirikiana na mtu asiyefaa. Lakini baadaye bado anajitutumua akasema kwamba tuulize neno kwa Mungu. Tunaweza tukatafuta neno kwa Mungu, tuwaite manabii walete maneno kwa Mungu. Wakatokea manabii, mnafahamu, wakazungumza kwamba nenda, hakuna shida, nenda Ahabu. Maana li Ahabu hata mambo ya Mungu lenyewe lilishaacha. Ndio anakumbushwa na huyu mtu mwingine Mkristo anajitutumua kwamba tuulize kwanza kwa Mungu. Akatokea nabii mmoja akasema nenda kabisa, tena akatengeneza na pembe za chuma, anasema nenda kwa hizi utawapiga Washami. Lakini nafikiri Yehoshafati, kwa sababu nimesema alikuwa mtumishi mzuri, mfalme mzuri, kuna kitu aliona hakiko sawa, akasema hivi hawa ndio watumishi wa Mungu? Maana alikuwa ni manabii 400 wametoa unabii kwamba nendeni, kila kitu kiko sawa. Hivi unajua manabii 400, yani zaidi ya sisi hapa, kila nabii akija anatia tiki kwamba guarantee, nendeni vitani. Lakini na Yehoshafati kuna kitu, kuna signal nafikiri inampa, anasema hakuna mtumishi mwingine wa Bwana. Ina maana hata wale wengine waliokuwa wamepita pita walikuwa watumishi wa Bwana, wanajulikana kama watumishi wa Bwana. Hakuna mwingine, mbona pamoja na ujumbe wote huu, lakini kama kuna kitu kiko sawa. Ahabu anamwambia yuko mmoja, hatujamuita yeye, hatujampa invitation hapa Ikulu, kwa sababu yeye siku zote anamtabiria mabaya. Yaani mtu mbaya anataka atabiriwe mema. Mfalme akasema hapana, tumuite tunaye. Mnafahamu mambo ya Mikaya, si mnafahamu mambo ya Mikaya? Mambo ya Mikaya, Mikaya akaja, mnafahamu kilichotokea. Alivyouliza vipi twende, akasema hamna shida, nenda. Lakini hapo hata Ahabu akili zikamwingia. Unajua hata watu wabaya wanajuaga ukweli. Hata watu wabaya wanajua ukweli. Hata Ahabu likashtukia likasema, nikuapishe mara ngapi Mikaya uniambie isipokuwa ukweli mtupu? Unataka ukweli mfalme? Kabisa. Kweli kutoka kwa Mungu? Neno la Mungu ndio nalihitaji. Jinsi Mungu ambavyo amesema kutoka moyoni. Kweli uko tayari kusikia? Akasema nenda, lakini hautarudi. Niliona wana wa Israeli wametawanyika, wana mchungaji. Sasa li Ahabu, na ngoja nizungumze kitu kimoja.
Miongoni mwa watu ambao unapaswa wewe makini sana ni watu walioanguka. Watu ambao pamoja na wewe mnasali pamoja, mnaabudu pamoja, au unawaamini, wakianguka kutoka katika neema ni miongoni mwa watu hatari sana, kwa sababu wana idea fulani wanaweza kukupoteza mazima. Bora uwe pamoja na mtu maamuma, yeye anakuwa haelewi. Sasa Ahabu linajua jua harufu ya Mungu, maana kuna kipindi lilijipanga kumtafuta Mungu, likamwambia weka ndani huyu bwana, sisi tunakwenda vitani, tena apate shida huyu nabii, halafu tukirudi tutashughulika naye. Mikaya anasema kwamba ukirudi basi Bwana akusema na mimi. Sema apewe chakula kigumu, apewe mazingira magumu. Sasa ninachotaka kuzungumza ni kwamba Ahabu likataka kumpiga chenga Mungu, yaani akili ya kimungu ya kibinadamu. Likasema hapana, siende nimevaa mavazi, kwa sababu kule wamesema nenda lakini hautarudi. Nimeona wana wa Israeli wametawanyika, ina maana katika msiba mkubwa utakao kuwepo ni mfalme kufa. Likasema hapa ngoja nimpige chenga unabii wa Mungu. Mungu atusaidie sana ndugu zangu, unabii wa Mungu unaweza kuupiga chenga eh? Likasema hapa ngoja niwaingize watu mjini, sitavaa mavazi ya kifalme. Yehoshafati kwa sababu naye ni mfalme mwenzangu wa ufalme mwingine, nimemkaribisha hapa, yeye ndo atavaa. Nikamuingiza mjini, nikamwambia bwana, sasa tutakwenda, mimi nitaingia tu kawaida, wewe utavaa mavazi yako ya kifalme. Umeona hatari ya kuchukuliana na watu wabaya? Umeona hiyo hatari? Nikamwambia wewe ndio utakavaa mavazi ya kifalme. Lenyewe nikaingia kama lisoja la kawaida. Kule mfalme wa Shamu amesema, jamani, katika hii vita piga mfalme tu, wengine achana nao. Hivi ni nani atakayepigwa kati ya mtu aliyevaa mavazi ya kifalme na mtu ambaye hajavaa mavazi ya kifalme? Nani atakayeandamwa? Yehoshafati aliokolewa na Mungu kwa kulia. Destiny yake ilikuwa inaondoka. Nafikiri Mungu alikumbuka kazi anayofanya, lakini walimuandama vibaya mpaka akalia. Mfalme analia hapo, huwa anacheka sana. Yaani mfalme, unajua kulia vitani sio kitu kidogo. Unajua Biblia unapoisoma unaifuatilia vizuri. Huyu ni mfalme aliandamwa mpaka akalia. Mungu anasema akawafarikisha wale Washami, hawakumpiga, wakamwachilia. Manake aliokolewa, alinusuriwa na Mungu. Ila Ahabu lilishamtoa sadaka kwamba wewe vaa mavazi ya kifalme halafu hamna shida. Yaani nimempa sifa nikamuinua, mimi nitakuja tu. Lakini pamoja na kujaribu kutaka kupiga chenga ule unabii, mnafahamu kilichotokea. Biblia inasema mtu mmoja akarusha mshale kama kwa kubahatisha tu. Mshale ukapiga piga chenga. Nafikiri ule mshale ulikuwa unayumba yumba, unamtafuta tu Ahabu. Unamtafuta tu Ahabu popote alipo, ukapiga piga chenga. Sijui alirusha juu afu kashuka hivi, sijajua vizuri. Lakini ulimtafuta ukamgusa mahali penye maunganio, na mnafahamu historia yake yote ile. Sasa mfalme na Yehoshafati baada ya mfalme Ahabu kufa kule, mnafahamu kilichotokea na Israeli kukimbia, anarudi katika nchi yake ya Yuda. Ndio hapo tunaposoma anapokutana na nabii. Nabii anamwambiaje? Sura ya 19 anasema Yehoshafati mfalme wa Yuda akarudi Yerusalemu nyumbani kwake kwa amani. Yeye amerudi kwa amani kwa kuokolewa na Mungu. Ahabu aliyetaka kupiga chenga amekufa. Yehu mwana wa Hanani mwonaji akatoka kwenda kumlaki, akamwambia mfalme Yehoshafati, je, imekupasa kuwasaidia waovu na kuwapenda wamchukiao Bwana? Kwa ajili ya hayo ghadhabu i juu yako itokayo kwa Bwana. Walakini yameonekana mema ndani yako, kwa kuwa umeyaondoa maashera katika nchi na moyo wako umeukaza kumtafuta Bwana. Kimsingi Yehoshafati alikuwa amekwenda na maji. Kama asingekuwa na akiba ya matendo mazuri mbele za Mungu, Mungu anapomtazama Yehoshafati anaona bado kuna mambo mengi mazuri ameyafanya, ila ghadhabu ya Mungu inamkalia, maana anashirikiana na watu wasiompenda Bwana. Ndugu yangu Mkristo, mojawapo kati ya vitu ambavyo lazima muombe Roho Mtakatifu kila wakati na kila mara ni kuhakikisha Roho Mtakatifu anakutenganisha na kampani zisizo sahihi. Inaweza kukukosti destiny. Yaani wewe mwenyewe ni mtu mzuri, Wewe mwenyewe ni mtu ambaye unajitahidi, wewe ni mwenyewe ni mtu ambaye unapambana, lakini umeruhusu mazingira ya watu wabaya kukuinfluence. Ugonjwa unaambukiza. Dhambi ina tabia ya kuambukiza, inavuta, inashawishi. Kwa hiyo mara kwa mara Roho Mtakatifu, wajua hatupati Roho Mtakatifu kwa ajili tu ya huduma, tunapata Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutusaidia kulinda hali zetu za kiroho, na hususan kukuonyesha kwamba kampani ulionayo, uelekeo ulionao, mipango ulionayo, njia ambayo unaifuata si njia sahihi kwa Mkristo, itaathiri kiroho chako. Mungu wetu asifiwe sana. Wanikolai wa Efeso walikuwa na hali hiyo, waliweza kupambana. Kwa hiyo usichukulie kwa urahisi. Na mimi nitoe ushuhuda. Miaka ya nyuma kufaulu kutoka kidato cha 4 kwenda cha 5 ilikuwa ni miongoni mwa miujiza kabisa kwa Wakristo. Wajua acheni wanafahamu waliokuwa kwa miaka ile ya nyuma. Tulikuwa tunapambana sana kwa ajili ya kufaulu. Na mimi nilikuwa na company ya kusoma nzuri, nimeokoka. Na kipindi hicho sasa ndio nimeanza sasa kushika vizuri, yani wokovu sasa nimeanza kufuatilia vizuri. Na tukawa na kikundi cha kusoma ambacho kina watu mbalimbali. Kikundi kile tunakaribia kufanya mitihani, nafikiri miezi miwili kabla ya mitihani au mitatu, sikumbuki vizuri. Tuko kidato cha 6 kwa ajili ya kufanya mitihani ya kidato cha 6. Sasa lile kundi kwa darasa lile ambalo nilikuwa nalo, tunasoma usiku shule ya bweni. Mimi nilikuwa peke yangu, kwa na watu nafikiri kama 8 mpaka 10 hivi. Lakini aliyeokoka ni mimi peke yangu. Tulianza vizuri, tukawa tunasoma kila baada ya prep ile ya kawaida, nafikiri tunamaliza saa 4, sisi tunaongeza saa 1:30 kusoma kwa discussion, maana prep ulikuwa unajisomea kimya kimya. Si kama bado inaendelea siku hizi. Unajisomea peke yako. Lakini baadaye tunaenda kwenye darasa tunaanza kufundishana zamu kwa zamu. Kile kikundi sasa lile ni group. Bahati mbaya sana ikaanza mizaha isiyo ya kawaida. Mizaha isiyo ya kawaida. Halafu watu wote wanakubaliana, siwezi kuitaja kwa maslahi ya muda na kwa jambo lenyewe jinsi lilivyo. Watu wote wanakubaliana isipokuwa mimi. Kila tukijaribu kusema jamani tuacheni haya mambo hatupendi. Sema bwana achana na mambo hayo wewe. Bwana achana na mambo hayo. Sisi tutaendelea na mambo yetu tu bwana. Kwani kama hutaki si unayaacha tu, sisi tutaendelea na shughuli zetu. Mizaha isiyo ya kawaida. Hapakuwa na njia nyingine yoyote zaidi ya kujitenga. Yaani ili ubaki unasoma peke yako. Nikasema bwana, from today, ndugu zangu, from today mimi kwenye ile grupu sipo. Nakumbuka mkondo ni watu wachache, kwa unapojitenga, na nilikuwa nafikiri kundi pekee ambalo linasoma baada ya kundi muhimu sana, watu wenye akili wengi wamekutana pale, kwa hiyo mna share. Kabidi kujitenga na kuishi maisha ya upweke kwa ajili ya Kristo. Na kiukweli sikuwa najua mambo mengi, nafikiri ni Roho tu alinisaidia, kwa sababu katika maajabu mengi ya Mungu hakuna aliyefaulu kunizidi mimi katika hilo darasa letu tulikuwa nalo. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema ya Mungu tu. Mkristo hasa vijana, umri mlionao ni umri ambao unaitikia sana kwa peer pressure. Yaani unaitikia sana kwa ushawishi. Kwa ushawishi unapenda kuwa kama watu wengine, unapenda kuwa watu wengine. Na Roho anakuambia moyoni, wakati mwingine anakuambia lakini hamsikii. Sasa hali yako ya kiroho inaweza kuwa compromise kama Roho Mtakatifu hujampa nafasi yake ya kukuelekeza. Yesu asifiwe, kwa sababu anasema kwamba hamwezi kwenda kufanya kazi ya Mungu pasipo Roho Mtakatifu. Subirini kwanza mpaka mtakapopewa uwezo wa kuhimili pressure, uwezo wa kujilinda, uwezo wa kuchuja, kuchagua kipi ule, kipi usile, watu gani uzungumze nao, Watu gani usiwape masikio? Kuna watu hupaswi hata kuwapa sikio hata dakika mbili ya kuwasikiliza. Mungu atusaidie sana. Yesu anasema Efeso, mnafanya vizuri. Mnafanya vizuri katika eneo hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachojifunza ni kwamba Roho Mtakatifu tunapomwomba, na kama huna, hakikisha unatafuta kwa nguvu Roho Mtakatifu, maana hauwezi kulinda status yako ya kiroho kwa ugali na maharage ya kawaida. Hautaweza, utapata tabu sana. Unahitaji Mungu kuishi ndani yako. Unahitaji macho ya kiroho. Kuna mambo mengine hayaonekani na hayawezekani kwa akili ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe tena Yesu. Kwa hiyo tulichokiona jana ni hicho. Yesu ana credit kwamba Waefeso wanaishi maisha mazuri. Leo jambo jingine ambalo nataka tujifunze kuhusiana na ule waraka wa sasa naita waraka, lakini kimsingi sio waraka, ni ya maandiko yaliyokwenda kwa Waefeso. Ni kwamba tunajifunza pia kwamba Kristo ni hakimu mwema, ni fair judge. Kristo anatoa haki, anatoa vema pale ambapo watu wamefanya vizuri. Kanisa la Efeso akalipa vema katika kazi, akalipa vema katika subira, akalipa vema katika kuvumilia, akalipa vema katika kukataa kuchukia na watu wabaya, akalipa vema kwa kujitenga na manabii wa uongo na kuwakataa, kuzijaribu roho, akawapa vema. Lakini akawaambia kuna jambo haliko sawa, na hilo jambo ni la hatari sana. Sio hakimu wa kutaka kupendezesha watu, ni hakimu anayetoa maksi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni hakimu mwema. Yeye Yesu ni hakimu mwema, na hili liweze kuwapatia faraja wa Kristo wote kwamba tunaye Yesu anayeona wapi unafanya vizuri, hata kama watu wengine hawataona, lakini Yesu tunaye, na ni hakimu mwema sana. Amejaa mema, amejaa huruma, anafuatilia, anahakikisha kila kitu kiko vizuri. Jana nilisema Yesu atakuwa proud kukupresent na kunipresent mbele ya Baba kwamba kazi yangu ninayofanya duniani product yake ni hii hapa. Watu hawa nimewaleta mbele zangu wasio na mawaa. Ndio maana anatoa vema pale panapostahili, na kwenye matatizo anasema hapa unalo tatizo kubwa, kanisa la Efeso, upendo wako wa kwanza umepoa, na trendi ikiendelea utakuwa kisiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kulinda hali yetu ya kiroho tunapaswa kujikagua mbele za Yesu kila mara. Na unajikaguaje? Ni kumruhusu Yesu Roho atawale maisha. Kumruhusu Yesu, Roho wa Yesu aonyeshe ni wapi pana matatizo. Kuruhusu pale ambapo unapungua unafanyia kazi mara kwa mara. Unachukua hatua sahihi za kulinda hali yako ya kiroho. Hii ni kazi inayofanywa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana Mkristo ambaye ana mpango wa kwenda mbinguni hawezi kuchukulia kwa urahisi Roho Mtakatifu. Hawezi. Wokovu utakosa maana, utakosa ladha. Wokovu ni jambo la kiroho, watumishi wa Mungu. Roho wa Mungu pekee ndo anajua kina na namna gani mtu anayestahili atakavyokwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uhai wetu wa kiroho utalindwa ikiwa wewe na mimi tunafanya jitihada za makusudi kumpa Roho Mtakatifu nafasi alinde maisha yetu ya kiroho. Tufanane na sifa hizi nzuri ambazo kanisa la Efeso lilikuwa nazo. Na kama hatuna Roho Mtakatifu katika msimu huu wa kusema hapana Bwana, nimesubiri muda mrefu, haiwezekani mwaka 2024 tupite sikukuu za Pentekoste bila Roho Mtakatifu, Ukristo wangu na kiroho changu kitakuwa katika mashaka. Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini jambo jingine ambalo tunaposoma barua kwa Efeso au maandiko kwa Efeso tunajifunza ni kwamba tatizo la mitume wa uongo na walimu wa uongo na injili za uongo ni tatizo kubwa na la muda mrefu, na halipaswi kuchukuliwa kwa wepesi. Narudia, jambo jingine tunaposoma yale maandiko kwa Efeso tunaloligundua ni kwamba tatizo la mitume na walimu wa uongo, manabii wa uongo, mambo ya uongo uongo yanayofanana injili injili lakini uongo uongo, ni tatizo kubwa sana na ni la muda mrefu sana, na lipo karibu yetu mno kuliko tunavyofahamu. Roho Mtakatifu pekee ndio aweza kutusaidia kuzipambanua roho, kukagua roho zile na kuzitambua. Ndugu zangu, majuzi nikawa nazungumza na mtu mmoja, yaani yeye chochote ambacho kinaitwa tu Yesu, akisikia tu Yesu mahali popote anajisikia tu raha, anajisikia tu raha. Anasema bwana, mimi unajua mimi kwa kweli wasiwahukumu watu wengine, mimi mradi mtu akisema tu Yesu. Ndugu zangu, tatizo la manabii wa uongo ni tatizo la muda mrefu. Unajua, mimi najiuliza, jana nilizungumza jinsi kanisa la Efeso lilivyoanza. Lilianza kwa moto mkali sana. Paulo amejichimbia pale, Yohana baadaye ameishi pale. Tena wanasema mpaka Bikira Mariamu alifariki pale. Wanasema nini? Alifanyaje? Alifanyaje? Alipalizwa? Si kupalizwa tena. Kuna imani fulani wanasema kuhusu kupalizwa, mnafahamu hiyo imani. Alitokea pale. Kanisa lilikuwa na nguvu, ujumbe ulikuwa ni mzuri katika ile kanisa, lakini bado lilikuwa linapambana na mafundisho ya uongo kipindi hicho. Yaani mpaka Yesu analiandikia kanisa kwamba mnafanya vizuri kuwajaribu watu wajiitao kuwa ni mitume nao kuwa sio. Well done. Kanisa la Efeso. Ndugu zangu, tunazungumza sana kuhusiana na mafundisho ya uongo, injili za uongo, manabii wa uongo, miujiza ya uongo, sijui nini za uongo. Tunazungumza sana. Lakini kuna watu wanachukulia wanasema, unajua ni maneno tu watu wanazungumza, tumechoka bwana, sisi tunataka watu wenye imani tu watu wanazungumza Yesu, sisi tunaenda nao pamoja. Inaweza kukukosti destiny. Kwa hiyo unapokuwa kwenye kusanyiko, unapokuwa mahali au kadiri unavyoishi, lazima Roho Mtakatifu uwe sensitive kwake anapokuambia hapa sio sawa. Kwa sababu si kila mtu asemaye Bwana Bwana atauona ufalme wa Mungu. Nani alisema haya maneno? Alisema nani haya maneno? Ni Yesu mwenyewe, si ndio aliyesema? Yaani Yesu mwenyewe ndio aliyesema, alafu sisi tunasema kwamba hamna. Ni tatizo kubwa sana. Na mimi nasema injili ya uongo ipo karibu yetu kuliko tunavyofikiria. Hebu fikiria Adamu na Eva, kanisa lao lile. Mimi niliita tu kanisa ule muunganiko wao. Yaani Adamu, Eva, Mungu. Si ndio walikuwa company hiyo? Yaani watu. Sasa tukisema watu, Mungu sio mtu. Nafsi tatu, eh? Kumbe nabii wa uongo, mimi nasema kwa sababu baba na nabii wa uongo ni shetani mwenyewe. Kama alianza katika bustani ya Edeni watu wachache, na Mungu yuko live kila mara anashuka kuwapungia Adamu na Eva, itakuwa leo. Mungu atusaidie sana. Na alipokuja nabii wa, nilisema hivi mwanzo, nimezungumza hivi, kuna watu hupaswi kuwapa hata sikio au muda wa kuwasikiliza. Unajua akili zetu na saikolojia wanadamu ziko wired, na kuna watu wanazisomea kumanipulate. Yaani kuna mtu ukimpa muda dakika 5 anafanya uharibifu mkubwa sana. Kwa sababu shetani alivyoenda kwa Eva, alifika, nafikiri alianza katika gia ndogo sana. Walipiga, naamini walipiga story nyingi sana. Baadaye akashtukiza tu, hivi mbona sijaona umechuma matunda? Ina maana mmekatazwa msile matunda. Unaona jinsi anavyoanza? Anaanza, mmekatazwa kumbe msile matunda. Ah, hamna, tunakulaga matunda. Matunda yote. Mmoja tu mti.
Sasa Biblia huwa haielezi vizuri, lakini ilikuwa, usifikiri tu kwamba chuma tunda ule akachuma akala. Ilikuwa ni discussion ya manipulation, ya kuchezea akili na saikolojia. Yesu alimwambia kwamba mimi naamini Mungu jinsi alivyo, atakuwa amewanyima matunda. Mimi naamini, sinamjua, maana yeye walishagombana. Hivi ushakutana na mtu ambaye hampendi mtu mwingine anavyomzungumzia yeye, alishatupwa. Mimi namfahamu, hawezi kuwapa matunda, mimi sinamfahamu. Anakutengenezea mazingira yeye ukanusha, hamna, mbona sisi tunakula matunda? Hamna, hamli matunda. Tunakula yote. Kuna ngoja nijue, najua kuna mtu hawezi kuwapa, mimi sinamfahamu Mungu. Yaani yule alimchezea akili. Usifikiri Eva tu aliingia kichwa kichwa tu kwamba chuma ilo tunda ndio akalitazama, alichezewa pale. Mimi najua Mungu kuna mtu hawezi kuwapa, mimi sinamfahamu. Kama ni mtu tu mmoja, nilijua ndio mti. Mimi nilijua Mungu anaweza, nilijua mtu hawezi kuwapa. Umejuaje? Kwani wewe hujui? Watu wote wanajua hapa mjini. Mungu atusaidie sana. Very manipulative. Kama kweli vile. Si unajua ni kama kweli. Na unajua nini kilichotokea? Sasa Mungu anatembelea kila jioni Adamu na Eva, nabii wa uongo yupo. Niruhusuni tu kumuita nabii wa uongo. Niruhusuni kwa tafsiri ya hapa. Najua kwamba yeye ni shetani, roho nyingine. Lakini roho yake yeye, uharibifu aliouanzisha unaendelea vizazi hata vizazi. Kama Yesu alikemea, mitume wakakemea, Yesu akaandika barua kwa Efeso akisema kwamba mmeweza kukataa na kuwatest manabii. Wewe na mimi ni nani tukaweze kupuuzia mambo haya? Mungu atusaidie sana. Ndugu zangu, kazi ya Roho Mtakatifu ni kuchuja, kutusaidia kuchuja. Mungu asifiwe sana. Asifiwe sana. Asifiwe Yesu. Haleluya. Haleluya. Wenye Roho Mtakatifu semeni haleluya. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuwezesha kuchuja. Kuna watu ukiwapa space ya kuwasikiliza. Watu wamesomea marketing, yani kama watu wamesoma tu marketing, yani unajua watu wamesomea namna ya kuuza. Kwa hiyo wanasema kuna mteja ambaye kazi yake yeye, wanasema kuna mteja kazi yake nini? Mlalamishi. Yaani kuna wewe unapoingia kwenye maduka ya watu, watu wa marketing huwa wanakuchora tu. Ukitokea tu wanajua huyu ni mlalamishi, huyu anapenda bei, huyu hapendi kuzungumza. Kwa hiyo wanakuelewa tu. Jinsi ulivyo ndivyo wanavyokuchukulia. Akili ya mwanadamu inasomewa. Hawa wajanja wengi wa mjini wanaokuja kwa jina la Yesu wana uwezo wa kumanipulate, wakigusa katika maeneo fulani, katika nyaya, maeneo fulani, vitu vinakubali. Wako skilled katika kudanganya. Bwana asifiwe sana mtumishi wa Mungu. Anaitwa nani mtumishi wa Mungu? Happy. Dani? Devi. Devi mtumishi wa Mungu huyu. Unaona? Amejaa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwezi ukalichukulia kwa urahisi hili tatizo. Roho Mtakatifu katika msimu huu mwambie akukumbushe, akusikilizishe vitu vizuri, akutazamishe vitu vizuri, akupe mafundisho sahihi, akuelekeze kupata chakula kizuri kitakachokufaa kwa Ukristo wako wa sasa na wa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuchukulia kwa urahisi. Hili ni tatizo kubwa la vizazi na vizazi, na ndio ilikuwa tatizo kubwa katika kanisa la Pergamo. Na mimi niseme nembo zetu hizi FPCT, Mungu atusaidie sana. Manembo mengine makubwa mazuri wa Kristo, wa Pentekoste wenzetu. Bahati mbaya sana hata baadhi ya watumishi katika makanisa haya haya wanavutiwa na mafundisho ambayo sio sahihi na wanayaleta mafundisho katika nyumba ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Nachosema, huwezi kupuuza kitu ambacho kimezungumzwa toka vizazi na vizazi. Kama shetani alijihudhurisha mbele ya Adamu na Eva ambao walikuwa na ushirika na Mungu mara kwa mara, Atashindwaje kujihudhurisha FPCT Mlimani? Atashindwaje shetani? Atashindwaje? Na hasa wadada. Na hasa wadada. Sina muda wa kutoa ushuhuda mmoja, lakini sijui kama napata nafasi. Kuna dada mmoja alishuhudia, alituambia yeye ameokoka na alienda kusoma Kenya. Na huko wachungaji na masijui manini wamejaa sana. Kitu ambacho alitaka kutendewa sio kitu cha kawaida. Aliokolewa kwa neema. Sasa wadada ameimba hapa, nilidhani nini sijui sasa nimepatikana. Kweli makini sana. Maana nyie ndio pesa, I receive. Pokea, I receive. Pokea visa, I receive. Sasa visa ya Brazil inakusaidia nini? Unaenda kufanya nini kwa mfano? Yaani huna mpango, huna biashara, huendi kusoma. Ukipewa tu visa, pokea. Na sisemi kwamba unapopewa visa ni kitu kibaya. Mimi na tatizo la lile I receive, I receive, I receive, I receive, I receive. Sio kila mtu anayesema pokea anamaanisha kukupa. Mwingine anasema chukua na nachukua. Tatizo la mitume wa uongo, mafundisho ya uongo, si tatizo la kuchukuliwa kwa urahisi. Roho Mtakatifu pekee, maeneo mengine ni Roho pekee aweza kukwambia hapa hapana. Mungu atusaidie sana. Utaona ni thamani kiasi gani kwa Roho Mtakatifu. Maana yeye ndo ana guarantee hali yako ya kiroho ibaki katika viwango ambavyo Yesu akiona anatia tiki, kama katika kanisa la Smyrna au kama katika kanisa la Philadelphia ambalo lenyewe alilipa tiki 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 mpaka mwisho. Otherwise ni tatizo kubwa sana. Mungu wetu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, katika Isaya ile 40 ambayo hatujaisoma, ile ni rejea ya mara kwa mara kila tunapozungumza habari za Roho Mtakatifu. Unajua nimesema tusiseme tu habari za Roho Mtakatifu kwa maana ya kutaja tu sifa zake na kufanyaje, lakini tumweke katika application kutunza hali zetu za kiroho. Ni kweli Roho Mtakatifu anatusaidia katika huduma, ni kweli Roho Mtakatifu anatuwezesha kufanya haya na yale katika utumishi, lakini kazi ya Roho Mtakatifu pia ni kulinda hali, status, hadhi yetu ya kiroho mbele za Mungu. Maana Yesu yuko concerned nayo sana. Katika Isaya ile ambayo nimeisoma inasema hata vijana watazimia na kuchoka na wanaume vijana wataanguka, bali wangojeo Bwana watapata nguvu mpya, watapanda kama hapana, nianzie pale mstari huo. Yeye huwapa nguvu. Kwa hiyo mtu ambaye hana Roho Mtakatifu, Bwana anaweza kumpa nguvu. Roho Mtakatifu ndio nguvu ya Mkristo kulinda hali yake ya kiroho. Lakini pia anaongeza nguvu kama unajihisi kikombe kimepungua, kama unajihisi kikombe chako hakijajaa na kufurika, unajisikia kupungukiwa, Roho hujampa nafasi ya kutosha. Kama unajisikia haujaendeshwa vizuri na Roho Mtakatifu, yeye aweza kuongeza uwezo uweze kustahimili kulinda hali yako ya kiroho. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu na ni kazi muhimu sana. Maana hali yako ya kiroho isipokuwa sawa, upendo utapungua. Na upendo ukipungua, upendo wako wa kwanza, Biblia inazungumza, ambao utauzungumzia kesho, utakuwa katika wakati mgumu. Maana anasema kwamba anaweza kuja kukinyakua kile kinara, atakuja kuuproot. Nilizungumza historia ya kanisa la Efeso ambayo nilisema jana katika Matendo ya Mitume sura ya 18, 19, 20. Leo ni very sad story. Inasikitisha sana. Nchi yote ya Uturuki, na ni nchi nzuri sana Uturuki. Nzuri sana, watu wazuri, mambo mengi mazuri, lakini hawana Mungu kabisa. Ndio nchi ambayo mtumishi wa Mungu Uturuki, ndio nchi ambayo mabinti wadogo wa kawaida kabisa wanavuta sigara. Yaani kila mtu, karibu kila mtu anavuta sigara Uturuki. Hawana Mungu kabisa. Yaani unajiuliza jamani hawa, yaani Paulo ashapiga kambi huku. Yohana alikuwepo huku huku Efeso. Mwaka jana nilipata neema ya kuwepo Uturuki. Wamebaki tu na makumbusho, unajua hapa ndio ilikuwa sijui nini. Hata ule mji wa Efeso wenyewe ni karibu ushadidimia. Ina maana Yesu alileta maonyo Walinde hali zao za kiroho, hawakulinda, kanisa likapotea. Ni ajabu kwamba leo hakuna Wakristo kabisa. Wakristo wote tu kwanza ni sio 5%, wote 5%. Na ni nchi yenye watu wengi, nafikiri zaidi ya milioni 80 kama sio 100, sikumbuki vizuri. Mahali ambako Yesu aliandika barua kabisa, anatuma nyaraka kupitia mtume wake, lakini hawakusikiliza. Kwa nini? Roho Mtakatifu, maana alisema yeye asikiaye maneno ambayo Roho ayaambia makanisa. Wao hawakumsikia Roho. Ndugu zangu, tunapomuomba Roho Mtakatifu, tupate Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya kushindana kuomba na ana sauti kubwa na ana sauti ndogo. Ni Roho Mtakatifu aweze kubalance hali yetu na sauti za kiroho, kwa sababu kama sivyo hatari ni kubwa sana maisha ya Mkristo. Mungu atusaidie sana. Ni ajabu, ni ajabu sana. Yaani kipindi hicho Tanzania hatujajulikana, leo tuna Mungu na tunakwenda vizuri. Walioandikiwa na Yesu hali yao ni tete. Nimesema hiyo 5% ni watu wote wanaojiita Wakristo. Tena sijui makanisa gani, sijui Orthodox, mengine sijui manini manini. Alafu mtu mmoja akaniambia, unajua, yeah, I'm a Christian, I'm a Christian. Huko anavuta sigara. Yeah, I'm a Christian. We are very few here. We are very few. Anavuta sigara. Yaani maana yake hakuna chochote. Hawakukesha, hawakusikiliza maonyo, hawakumpa nafasi Roho alipokuwa akilionya kanisa. Wamepotea. Of course hata yale mahekalu mwenyewe yamedidimia, yamezama kabisa, yamebaki mabwabwa. Toka kijiji kenyewe ka Efeso kamebaki tu makumbusho. Angalau Smyrna ni mji ambao unastawi stawi, no, wanaita Izmir. Roho Mtakatifu katika msimu huu 2024 atusaidie kulinda hali zetu za kiroho, kulinda upendo wetu wa kwanza, kukaa kwa mahusiano mazuri na Mungu wetu, kusikiliza maonyo. Roho Mtakatifu atuhifadhi katika kiwango cha kiroho. Hiyo itagarantii maisha yetu, itagarantii uendelevu wetu. Kumbuka, Yesu anafuatilia, anaelewa. Fuatilia utendaji, fuatilia thamani, fuatilia machozi ambayo umelia, fuatilia utendaji wako wa kazi, wategeaji wa ibada, Yesu anafuatilia. Mnaotegemea kufanya kazi za Mungu, Yesu anafuatilia. Mnaoishi maisha ya ujanja ujanja kanisani, Yesu anafuatilia. Na ninyi mnaojitoa sana kwa ajili ya Mungu, Yesu anafuatilia. Na yeye ni hakimu mwema. Kwenye haki anasema haki, penye matatizo anasema ninalo neno moja against you. Pamoja na kazi unazofanya, pamoja na bidii ulionayo, pamoja na subira ulionayo, kuna jambo haliko sawa na unayo nafasi ya kutubu. Roho Mtakatifu atuongoze katika toba ya kweli pale tunapopungukiwa. Amina, haleluya. Wangapi wanampenda Roho Mtakatifu? Wangapi wanampenda Yesu? Wangapi wanataka kumpa Roho Mtakatifu nafasi aweze kuwasaidia kulinda hali zao za kiroho? Kama nilivyo, mpigie Yesu makofi wakati tunasimama ili tuende kumwomba Mungu. Haleluya. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.